Okay, roho za malkia wa bahari in charge ya prostitution. Roho in charge ya ukahaba ndio nakukemea katika jina la Yesu. Kwa nini mnataka kumfanya huyu awe kahaba? Kwa nini mnataka kumfanya kwa awe kahaba?
Tunapenda. Tunapenda wenyewe.
Namna gani mmekuwa mkiwaleta watu kwenye maisha yake kwa hiyo roho?
Wengi.
Wengi. Mnawaleta kwa lengo gani? Kwa lengo gani?
Tunataka tumharibie.
Mnataka muharibie. Namna gani mmemharibia kupitia hiyo roho mpaka sasa?
Bado.
Bado. Kwa hiyo mnataka kumharibia kwa kumletea watu. Hao watu mnamletea, alafu inakuwa nini lengo lenu?
Sisi. Awe nao tu.
Awe nao. Alafu akishakuwa nao inakuwaje?
Sisi. Tunamtaka. Tunataka, tunamtaka.
Mnamtaka.
Mwalimu.
Ninyi roho ya ukahaba mnatokea wapi?
Kwao.
Mnatokea kwao. Ni wapi ambako ufalme wenu uko wapi? Uko baharini.
Ndio.
Nini lengo lenu la kuwafanya mabinti wawe makahaba?
Sisi tunataka tuharibie
Mnataka muharibie. Muharibie kitu gani?
wasichana wao.
Usichana wao. Kwa hiyo mkishaharibia usichana wao
Hamna kitu.
Namna gani mnatumia ukahaba kama mlango wa kuharibu maisha yao kwa jina la Yesu Kristo?
Bwana, hatujui.
Hamjui. Okay, mmelisikia neno la Mungu.
Na tulijua tu.
Mlijua nini?
Tulijua.
Mlijua kwamba leo kungekuwa na neno hili?
Ndio.
Mlijuaje?
Tulijua.
Mlijuaje?
Tulimzuia asije.
Mlitaka asije.
Tulitaka asije.
Okay, ninyi mnaweza mkajua ni nini ambacho Mungu amekusudia?
Tulijua.
Sema namna ambavyo mnajua. Sema namna ambavyo mnajua.
Hata mimi anajua. Tulimjulisha bwana.
Mlimjulisha kwamba leo asije, kwamba
Tulijua leo mtasema tu kuhusiana na maisha yake.
kuhusiana maisha yake. Ndio maana mlikuwa mnamzuia.
Ndio.
Okay. Yule aliyesema juu ya maisha haya, juu ya yale tuliyofundisha, ana lengo gani juu ya watu wake kwa jina la Yesu Kristo?
Bana wewe sijui bana, hebu tuachie.
Ana lengo gani? Maana lile lengo ndilo linaloenda kutimia kwake. Ni nini lengo la yule aliyesema juu ya kanisa?
Yule. Kwani wewe hujui bana? Kwani wewe hujui?
Kwa hiyo mnaweza kuzuia kile ambacho Yesu anafanya kwa kanisa. Namna gani ninyi mmekuwa mkiinua vita dhidi ya kanisa na Wakristo?
Sisi kwa sababu yani hatutaki wajue kweli bana.
Hamtaki wajue kweli.
Hatutaki bana.
Kwa hiyo namna gani mmekuwa mkipigana na sisi hapa?
Tunataka niende kama sisi. Mara nyingi sana.
Mara nyingi. Okay, kwa nini hamtaki watu wajue kweli?
Hatutaki, tunataka tuende nao.
Mnataka muende nao. Okay, mnataka muende nao. Kwa hiyo lengo lenu asifahamu kweli, muende nao.
Nao, hatuwezi kwenda peke yetu.
Hamwezi kwenda peke yenu. Okay, namna gani mnafanikiwa kuwadanganya?
Kwani leo tumesema hapa?
Aelezea, jibu swali, namna gani mnafanikiwa kuwadanganya?
Sisi mambo mengi tu. Tunafika tunaambia hapa sio kwa kweli bwana.
Mnawaambia hapa sio pa kweli. Namna gani mmekuwa mkitumia watu majirani kinyume na mahali hapa?
Wanapachukia, wanapasema hapa. Hey.
Nani ameweka hiyo chuki ndani?
Sisi hatutaki aje hapa bwana, hatutaki.
Kwa hiyo mmeweka chuki gani kwa majirani dhidi hapa?
Hapa wanapachukia.
Wanapachukia.
Ndio.
Kwa sababu gani? Kwani mahali hapa pamewatendea nini?
Bwana, pendi, hatutaki wajue kweli bwana, hatutaki waje hapa.
Hamtaki wajue ukweli. Kwa hiyo nani ameweka hiyo chuki ndani ya majirani?
Sisi hapa bwana.
Ninyi. Okay. Kwa hiyo hiyo chuki mmeiweka ili wachukie hapa.
Wachukie na waseme.
Alafu wakishachukia na waseme.
Na wasikishasema wengine hawaji.
Wakishasema inakuwa wengine hawaji.
Hawaji hapa. Wanajua hapa pa uongo.
Wanajua hapa pa uongo.
Ndio.
Kwa hiyo majirani wote mmewaweka pa uongo ili wajue hapa pa uongo.
Ndio. Yaani ungejua hapa pendi.
Hawapapendi. Na wanatuchukia sana hapa.
Sana. Kwani wewe hujui?
Okay.
Unajua?
Sikiliza, hilo linabadili nini juu ya mkono wa Mungu mahali hapa?
Sisi. Yaani sisi tunachohitaji tu watu.
Mnachohitaji watu.
Watu.
Mnachohitaji ni watu.
Ni watu.
Ni watu. Kwa hiyo kama hivyo mkishaingiza roho mnajua mnao ni wa kwenu.
Wengi.
Mna wa kwenu.
Wepo
Okay, ninyi Mnaweza mkalishinda kanisa la Bwana?
Hatuwezi, lakini tunapambana.
Hamwezi, lakini mnapambana. Okay, sawa. Sasa ninyi kuacha roho za ukahaba. Nini wengine ambao mlioko hapa kutoka kwenye bahari?
Sisi kahaba tu.
Mokahaba tu. Okay. Ni wanaume wangapi ambao mmeshawaleta kwake?
Jamani wengi.
Kwa jina la Yesu Kristo speak. Okay, hao wanaume mnawatuma ili kuja kumdanganya.
Ndio.
Okay, mmefanikiwa mpaka sasa?
Bado.
Bado. Kwa hiyo sasa kwa yule ambaye, kwa nini hamjafanikiwa? Kwa nini hamjafanikiwa?
Mgumu bana wewe.
Okay. Sasa kwa neema ya Mungu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu inaenda kwa arrest ninyi roho za ukahaba zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Sisi hatukati tamaa.
Kule mliko muharibiwe na idara zenu zote kule katika bahari kwa jina la Yesu Kristo.
Hatukati tamaa.
Ninyi mnaotafuta watu muende nao kwa jina la Yesu. Ninamaki huyu kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu navunja hiyo roho ya ukahaba. Navunja kuanzia kwenye mizizi yake kutoka kwenye familia. Kwa damu ya Yesu ninaiharibu hiyo roho ya ukahaba. Ninavunja na kuharibu ile njia ambayo mmekuwa mkipitisha wanaume kuja kwake kwa jina la Yesu. Ninaiharibu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa watakavyofikiria, moto wake kwenye hizo njia kwa jina la Kristo Yesu. Ninamsili kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Kila atakayefikiria kumfuata, moto ukawake kwa jina la Yesu. Atakayemfuata mwisho ni yule tu atakayekuwa anamuoa. Katika jina la Yesu ninaamuru hiyo roho sasa ivunjike katika jina la Yesu. Go. Jina la Yesu Kristo Nazareth. Toka kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Toka the name of Jesus. Navunja kwa damu ya Yesu mikataba yote. Mikataba yote inayotokana na kwa mama, kwa familia iliyowekwa makaburini, mikataba yote ya kule kwenye marine, kwenye maji, mikataba ile ya damu, kama kuna mahali popote bado anatumia damu zile za hedhi, ninaharibu na kuvunja kwa damu ya Yesu. Navunja zote hizo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo Nazareth. Ninavunja, nina decree kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, roho ya ukahaba, fire! Fire! Kila miunganiko yako yote, hata ambayo unayo connection kati ya kule kwenye bahari na kwenye familia, kwenye madhabahu za familia ya baba ya mama, kwa jina la Yesu Kristo, kila mnachotumia kama miunganiko katika bahari, katika anga, kwa damu ya Yesu, ondokeni perpetually na msirudi tena hapa katika jina la Yesu Kristo. Fire in the name of Jesus. Mawazo, kila ngome mlioweka kwenye mawazo inayo propagate hizi spirit. Kwenye macho mmeweka nini nyinyi roho za mahaba? Kwenye macho. Kwenye macho mmeweka nini?
Macho yake anayapenda sana.
Mnayapenda sana. Mmeweka nini kwenye macho?
Sisi tunavuta.
Mnavuta watu.
Ndio.
Kwa hiyo namna gani ambayo mmekuwa mkitumia mabinti macho yao kuvuta watu?
Tunavuta.
Kwa hiyo mmeweka nguvu ya mivuto yenu kwenye macho.
Ndio.
Sema mahali pengine mlikoweka nguvu zenu.
Sisi kwenye macho tu.
Kwenye macho tu. Sasa ninaamuru hizo nguvu zenu kwenye macho zivunjike kwa damu ya Yesu. Ninaamuru nguvu zenu kwenye macho katika jina la Yesu. Go. Thank you Jesus.